Lakini ni lazima tukubali kwamba bado tunapaswa kuongeza nguvu katika kusimamia sekta ya elimu kwenye mkoa wetu, kwa kuwa sababu ya hali halisi ya sasa bado tuko sio pazuri, ukiangalia kwa maana hapa tunaposhika kimkoa. Ndugu viongozi, kabla pia sijafanya ufunguzi kwa wiki, ni vyema pia nikaeleza machache kuhusu maandalizi, kwa sababu leo tunawachagua hawa vijana. Kwa ni wazi tunajua kazi iliyoko mbele yetu. Hii ni kuhusu maandalizi ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza, hasa katika kipengele cha miundombinu ikiwemo vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na samani za shule, yani viti na meza. Tumeona ufaulu kwa mwaka 19 umeongezeka kwenda 74.69. Hali hii inasababisha kuwepo kwa ongezeko la mahitaji ya miundombinu tajwa katika shule zetu. Kwa hiyo, kwa kuwa nimejulishwa wanafunzi wote ni 33,803 waliofaulu wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule zetu za bweni na kutwa, basi ni vyema wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote kuhakikisha kuwa kabla ya shule kufunguliwa Januari tarehe 6, 2020 miundombinu hii iwe ipo tayari. Kama nilivyosema, vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na samani za shule, yani viti na meza, hivyo vimekamilishwa kulingana na mahitaji ya kila shule. Na hili ndugu mwenyekiti, tumeliongelea kwa uzoefu toka tulipopata changamoto hii mwaka jana. Mtakumbuka baada ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo kutangaza mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 14 Disemba, tukagundua tuna changamoto za madarasa ya viti. Tulifanikiwa kujenga kwa haraka na tukakubaliana kwamba sio vizuri kusubiri mpaka matokeo ya tangazo ndio tuanze kuandaa vyumba au madarasa au meza na vitu vingine. Kwa tuanze sasa kuandaa. Kwa tulikubaliana hilo, katangazia nadhani mwezi wa 4. Kwa mimi naamini kabisa hili halitakuwepo safari hii kwa sababu tuliambizana mapema. Taarifa nilizo nazo pamoja na kama tulipeana taarifa mapema ni kuwa kuna upungufu wa meza na viti 15,379, vyumba vya madarasa 153, na halmashauri zenye upungufu ni kama ifuatavyo: Kongwa na vyumba 39, Mpwapwa vyumba 33, Chamwino vyumba 32, Dodoma Jiji makao makuu ya nchi kwa Profesa Mstahiki Meya vyumba 22. Hakuna miujiza ya kufanya vizuri kwenye elimu kama changamoto hizi zitaendelea kuwepo. Unaweza ukatafuta mchawi lakini hutampata, ila naamini mganga ni sisi wenyewe. Hivyo natoa wito kwa wakuu wa wilaya mkae wakali na muhakikishe kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza mwaka 2020 wanaripoti shuleni na wanaendelea na masomo. Unajua kazi yetu sisi viongozi ni kuongoza, na kuongoza ni kuonyesha njia. Wakati mwingine sio lazima unapoonyesha njia kila mtu aikubali ile njia. Kikubwa kwamba kama ile njia ni sahihi, upo umuhimu wa kulazimisha, kwa sababu ukimwacha atatumbukia kwenye maji. Kama mlikuwa mnavuka kwenye boti, mtu anakataa kuvuka kwenye boti wakati ndio njia pekee ya kuvuka pale na kuogelea hajui, lazima mlazimishe. Na hili nalisema kwa sababu hili eneo la watoro, la watoto kutoripoti Dodoma limekithiri sana na ni aibu. Unakwenda kwenye baadhi ya wilaya unaona kama ni utamaduni kwamba mtoto akishakwenda shule akiamua kutokwenda siku ya kwanza, mama anamwangalia, baba anamwangalia, mwenyekiti wa kijiji yupo anaangalia, mtendaji yupo anaangalia, ukoo mzima wanaangalia. Wiki ya kwanza, wiki ya pili yuko mitaani hana kazi. Kongo hamna, mliwafunga. Basi ni mfano mzuri. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu zangu viongozi, nimetumia hii kwa kweli kama kwa wakali, ni kwamba ninyi mnafahamu Nchi zote duniani ambazo zimeendelea zimewekeza kwenye elimu. Na mimi na wewe tumefika hapa ni kwa sababu ya elimu. Kwa nini wadogo zetu wasifike hapa? Kama sisi kuna watu walituonyesha njia, basi ni wajibu wetu sasa hivi kuonyesha njia na wale wafike hapa ambao tumefika sisi, na ikiwezekana wafike mbali zaidi. Dodoma wewe. Aidha, nawaagiza wakurugenzi wa halmashauri kusimamia na kufuatilia kwa karibu mahudhurio ya wanafunzi hawa na wale wa vidato vingine. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, wataalamu elimu pamoja na wataalamu wa elimu pamoja na wadau wote wa elimu, na waomba mkasimamie kwa ukaribu mahudhurio ya wanafunzi hawa shuleni, kwa sababu moja ya tatizo lililo kwenye shule zetu ni utoro kama nilivyosema. Hasa utoro, wanasema kuna utoro rejareja, ingawa mimi najua utoro ni utoro tu. Hii kashinda siku mbili, kuna mwingine wa kudumu sana, mwingine kidogo, wote ni watoro kwa sababu hawapati. Na wanafunzi wanapokuwa wachache kwenye darasa, hata mwalimu hashawishiki kufundisha kwa hamu, anaona kama hawa watu elimu hawaipendi hao. Kwa nilifanya ziara ya elimu kwenye wilaya za mkoa, ambapo moja ya changamoto kubwa niliyobaini kwenye shule zetu ni utoro wa wanafunzi na mahudhurio kuto kuratibiwa ipasavyo. Watoto waende shule. Wakiwa shuleni ndio tulalamike kuhusu walimu kwamba hawatoshi. Wakiwa shuleni ndio tulalamike kama majengo hayatoshi. Lakini watoto wawepo wapi? Wawepo shuleni. Ni matumaini yangu kwamba wajumbe wa kikao hiki mtapokea taarifa za kila halmashauri na kuzijadili kwa kina na kuweka maazimio ambayo yanatekelezeka kwa wakati ili wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2020 waweze kupokelewa na kuanza masomo kwa wakati kama ilivyopangwa.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikuambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.